Wamtumainio Bwana atapata. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata. Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana,
heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana,
wamtumainio
Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Heri wamuombao Bwana, ombao Bwana, heri wamuombao Bwana watapata baraka. Heri wamuombao Bwana,
Amuombao heri wamuombao Bwana pata.
Bwana,
Heri wamwendeao Bwana, wamwendeao Bwana, heri wamwendeao Bwana watapata. Heri, heri wamwendeao Bwana. Heri wamwendeao Bwana watapata. Ni heri wamtegemeao Bwana. Heri wamtegemeao Bwana watapata. Oh, ni heri wamtegemeao Bwana. Heri wamtegemeao Bwana watapata. Oh, heri wamwinuao Bwana. Heri wamwinuao Bwana. Oh, ni heri wamwinuao Bwana. Heri wamwinuao Bwana watapata. Ni heri wamwinuao Bwana. Heri wamwinuao Bwana. Oh, heri wamngojeao Bwana. Heri wamngojeao Bwana watapata. Heri wamngojeao Bwana. Heri wamngojeao Bwana watapata. Heri wamngojeao Bwana. Heri wamngojeao Bwana watapata. Heri wamngojeao Bwana. Wamngojeao Bwana watapata. Heri wamuitao Bwana. Itao Bwana. Heri wamuitao Bwana watapata. Oh, ni heri wamuitao Bwana. Heri wamuitao Bwana watapata.
Ni wewe, wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana, oh, oh. Bwana, Bwana ni wewe, tegemeo langu ni wewe, wewe Bwana, wewe ni wewe, Bwana ni wewe, jemedali wangu ni wewe, wewe Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Alfa Omega ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe ni wewe, ndiwe nguvu yangu ni wewe, wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe, nitainua ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana, wewe ni wewe, Bwana ni wewe, msaada wangu ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, mwalimu wangu ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni Bwana ni wewe, tegemeo ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni wewe, wewe Bwana ni wewe, umenifia ni wewe, wewe Bwana, ni wewe. Nataka tufungue vinywa vyetu tumwambie Bwana, hakika Bwana ni wewe. Tunapokumbuka kipindi hiki ambacho this is the best celebration we have as a Christian nation, ya kwamba ufufuo, kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Hii ndio sikukuu kubwa kwa Wakristo, maana were it not for his death and resurrection, hatungekuwa jinsi tulivyo siku ya leo. Kama si kifo chake msalabani Yesu Kristo, hatungekuwa jinsi tulivyo. Kama si kufufuka kwake, hatungeliafikia yale ambayo Bwana alikusudia tukayafanye. Bwana asifiwe. So ningetaka tuingie mbele za Bwana, and we shall be guided by the verse in 1 Peter chapter 2 and in verse 23, 24. Sababu kuna jambo limetendeka la baraka sana kwetu sisi. Tusipolijua, waraka wa kwanza wa Petro Chapter 2 and in verse 24. Yasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. 25. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana asifiwe. We were dead in sin. Tulikuwa tumekufa katika mambo ya dhambi, lakini kifo chake msalabani akabeba mambo hayo yote ili sisi tuwe huru sasa. Bwana asifiwe. Nataka tuyaangalie haya mambo kwa undani, maana it's a reflection of yale Adamu aliyatenda, na Mungu akaja kuleta sasa suluhisho la kuondoa ile dhambi ambayo kila siku ilinena. Ukikumbuka wakati nani alienda kuua ndugu yake Kaini, kuna kitu Bwana alinena na yeye. Malaika wa Bwana alimwambia, dhambi inakuotea mlangoni na itakubidi uishinde. Nasi hiyo dhambi imekuwa ikilia katika midomo yetu, ikilia katika mikono yetu, ikilia katika mahali popote tunapopaenda. Lakini Yesu akayachukua yote na msalabani akaangikwa ili sisi nasi tuwe huru. Bwana asifiwe. So ningetaka tuingie mbele za Bwana tumwambie ni asante kwa sababu ya ondoleo la dhambi zetu. Umetufia mfalme, si kwa vile tulikuwa wazuri na ubaya wetu haukuangalia Bwana, bali uliangalia ondoleo la dhambi zetu, uliangalia usafi wetu, uliangalia jinsi tutakavyokuwa baada ya kusafika kwa damu ya mwanao. Kama mwana kondoo wakati wa zamani watu walitoa dhabihu za kondoo, walitoa dhabihu za dama, walitoa damu za wanyama ili kuwaondolea dhambi. Lakini hili jambo lilitendeka kila mwaka, kila mwaka walifanya hivi, kumaanisha hakuna wakati ile ondoleo ilifanyika kamili. But now it is fully paid by the blood of our Lord Jesus. Na tuingie mbele za Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa kunifia, asante kwa kuniondolea dhambi zangu Bwana, na kutoka leo I am not condemned, but niko huru katika wewe Bwana. Umesema nimeachiliwa Bwana na nimeachiliwa. Umesema nyumba yangu imeachiliwa na imeachiliwa. Hakuna dhambi itakayonistaki tena. Bwana wewe ni mwenye nguvu na umetukuka. Bwana wewe ni mwenye nguvu na umeinuliwa. Katika kiti chako cha enzi Bwana, amani yetu tumeipata, nguvu yetu tumeipata, uwezo wetu tumeupata Mfalme. Amani yetu imeturudia katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni katika wewe uliyeangikwa, ulipochukua dhambi zetu msalabani, ulipochukua yale yaliyotukwaza msalabani, yale ambayo hatungeweza kuyatenda sisi. Miaka iliisha na kupita, wakati baba zetu walitoa kondoo na damu za wanyama kila mwaka, walijaribu kuangalia kama hili ondoleo litaondoka, lakini mwaka na mwingine walijipata kurudia lile walilolitenda, ili kuondoa dhambi mbele zao, ili kuondoa lawama katika macho yao, ili kuondoa sauti zilizowakwaza katika masikio yao Bwana. Lakini ukatujia kwa njia mwafaka, ukamtoa mwanao Yesu Kristo akiwa dhabihu mbele zetu katika jina kuu la Yesu Kristo, ili ondoleo la dhambi likawepo, ili ujio wako ukawe na wepesi, ili neema yako ikaweze kushuka, ili kibali chako kikatuangazie Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwanga wa neno lako ukatufikie, kibali chako Bwana kikatuangazie, wema wako Bwana ukatukifikie katika jina kuu la Yesu Kristo. Isingelikuwa ni mwanao Yesu Kristo Bwana, tungekuwa wapi asubuhi ya siku ya leo? Isipokuwa ni damu ya mwanao Yesu Kristo, tungekuwa bado tunatangatanga, tungekuwa bado tunaangamia. We could be prodigal, oh Lord, na tungesema ya kwamba kwa baba zetu kuna mali nyingi Bwana mwema, lakini tunakula katika tabu, tunaishi katika tabu, tunaweza katika tabu, lakini kwa baba yetu kuna mali nyingi, wafanyakazi wanakula na kushaza. Hatungeweza kupata access going back to our Father in the mighty name of the Lord Jesus. Ulifanyika kama njia, ulifanyika kama mwanga, ulifanyika kama kielelezo ya kwamba hata nasi tutakapokuamini ewe Baba tutafikia mwisho wetu na kuingia katika paradiso yako. Asante Bwana, maana damu yako ilimwagwa ili tukapone, ilimwagwa ili tukaweze kuwa na uhuru, ilikuwa kama funguo Bwana ya kutufungulia baraka zetu, ya kutufungulia maisha yetu, ya kutufungulia mbele zetu Bwana, ili popote tunapoliita, popote tunapolitaja hili jina, popote tunapotaja hii damu yako Bwana, tunapata kufunguliwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni katika hii damu tutakapogonga gonga tutafunguliwa Bwana mwema. Ni katika hii damu tutakapotafuta tutapata mfalme mwema. Ni katika hii damu tutakapoomba tutapata kupewa katika jina kuu la Yesu Kristo. Hakika wewe ni Bwana mwaminifu. Ulikuja ukijua ya kwamba mwisho wako ni kuangikwa msalabani. Haukuogopa Yesu Kristo, haukukimbia kando Bwana mwema. Hata ulipolia katika shamba la Getsemane mpaka matone ya damu yakaanza kukutoka, haukuachilia ulichoanzisha Bwana, haukuogopa kufikia mwisho katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana ahadi yako ndiyo uliweza kuishikilia hadi mwisho katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunakupa sifa asubuhi ya siku ya leo, tunakupa utukufu Bwana mwema. Na ulipofufuka pale kaburini Bwana, Biblia inasema ya kwamba lile tandiko, lile shuka ulilofungwa nalo uliacha kama umelikunja vizuri, maana ya kwamba unarudi tena. You are coming back again, oh Lord, kuja kutuchukua Bwana mwema. Hakika unakuja kututia nguvu, unakuja kutupatia mwelekeo, unakuja kutupa ishara ya kwamba wewe ndiwe Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Walipobishana wakiulizana, hakika kana kwamba umefufuka, uliwaonyesha ishara za misumari katika mikono yako Bwana, uliwaonyesha mahala ulidungwa ubavuni, ulionyesha yote Bwana ya kwamba wewe ndiwe hakikisho la maisha yetu, ya kwamba wewe ndiwe thibitisho la maisha yetu. Kwingine tunaweza kimbia Bwana, lakini hakuna suluhisho la maisha. Kwingine tunaweza kimbia kumaliza kiu, ndiposa kiu inatupata zaidi. Kwingine tumekimbia kula Bwana, njaa ikatupata hata na zaidi, tukajipata sasa tumefungwa na tumekwama. Mfalme mwema, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa kuwa wewe ni wa maajabu. Neema yako Bwana mwema, uwema wako mfalme mwema, utukufu wako Bwana, ni upendo mwingi Bwana, kukubali kufa msalabani ili nasi tukaweze kupata nafasi, that we could get access to the kingdom of our Lord in the mighty name of the Lord Jesus. Kumbe wewe ndiwe ulikuwa funguo, kumbe wewe ndiwe ulikuwa mlango, kumbe wewe ndiwe ulikuwa kiingilio Bwana chetu katika mbingu, in the mighty name of the Lord Jesus. Tungelipotea Bwana mwema, tungelizunguka zunguka Bwana katika dunia hii bila kupata hifadhi yoyote, bali kwako tumeipata. And as you died, wakati ulikufa msalabani Bwana, na giza likatanda kwa masaa matatu, mitetemeko ya ardhi ilisikika kote Bwana, na vifu wale waliokuwa wamekufa Bwana, watakatifu wa zamani walionekana, haya makaburi yao yamevunjika na wameweza kuachiliwa huru. Kwako Bwana tunapata freedom, freedom Lord, to serve you more in the mighty name of the Lord Jesus. Ulisema ya kwamba wakati ulikufa msalabani, pazia la hekalu lilipasuka, so that we may go into the holy of holies, kupeleka mambo yetu Bwana. Hatuhitaji ondoleo lingine la dhambi, bali tunahitaji wewe Bwana. Tunapotaja jina lako tunapata upatanisho na Baba. Tunapotaja jina lako tunapata njia iendayo kwa Baba, njia ifikayo uzimani. Umesema tukuite nawe utaitika, Tukuambie yote Bwana, nawe utasikia katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunakuitia Bwana nafasi zetu katika sehemu hii Mfalme. Bwana, maana tumekanyangisha miguu yetu, ukaturehemu Bwana mwema. Yule mwizi aliyekuwa kando yako aliita na akakwambia, Yesu unirehemu siku ya leo Bwana, na ulimuonea huruma. Ulipokuwa unakufa ukamwambia ya kwamba wewe na yeye mtakuwa pamoja paradiso. Katika sehemu hii tuliyoisimama Bwana, twakuita kwa sababu ya tuliyoyatenda. Tuhurumie Bwana asubuhi ya leo, tuhurumie Yesu asubuhi njema, ya kwamba nasi tungetaka kuwepo nawe katika ule mji tutakaoishi milele na milele. Bwana, neema yako ikatufikie, ikafikie kila mmoja Bwana ambaye hapo chini ya sauti hii, ya kwamba ukamkomboe mfalme mwema. Haukuangalia ya kwamba yule alikuwa mwizi. Hata siku ya leo huangalii Bwana yale tunayoyatenda, yale tuliyoyatenda mbeleni, bali unasema tukuite na tukuitie shida zetu Bwana, nawe utatuondolea. Tumepotea katika unywaji wa pombe Bwana turehemu. Tumepotea katika zinaa Bwana turehemu. Tumepotea katika wizi Bwana twaomba ukaturehemu. Tumepotea katika mambo yasiyoendeleza ufalme huu Bwana turehemu siku ya leo. Maneno yetu yamekuwa machafu, tumekuwa tunapiganisha ndugu na mwingine Bwana turehemu. Miguu yetu imekuwa miepesi kueneza uongo na fununu Bwana twaomba uturehemu. Mikono yetu ilimwaga damu, ingine bado imeendelea kumwaga Bwana turehemu. Siku ya leo neema yako ikatufikie, tukaweze kuwa na unganiko na wewe katika jina kuu la Yesu Kristo. Hatuwezi kwa uzuri wetu, hatuwezi kwa neema ya wazazi wetu. Tajiri mmoja ukamuuliza kama anaweza pata uzima wa milele, akakwambia ya kwamba ameweka maagano yote na zote amri zote 10 amezifuata, lakini uliponena na yeye akaweze kuuza mali yake na akufuate, akawagawie masikini, aliona hiyo haiwezekani. Bwana, tumekwama katika mali, tumekwama katika pesa. Tufunze mioyo yetu kuwa miororo na tuachilie, ili tukaweze kupata nafasi yako Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba ni pride ilikuwa imechukua sehemu kubwa ya yule kijana mpotevu. Ni kama majivuno yaliingia ndani ya moyo wake, kama yule mwizi aliyekutukana akakwambia ujitoe msalabani na uwatoe. Lakini kama yule kijana mpotevu naye alijaa na kiburi ya kwamba alipopata mali aliondoka kutoka chini ya himaya ya baba yake, akatamani kwenda nchi za mbali. Hatutamani kwenda mbali na wewe Bwana, tunatamani kukaa karibu na wewe. Karibu nawe kuna mafanikio yetu, karibu na wewe kuna uponyaji, karibu na wewe kuna maendeleo, karibu na wewe kuna kuendelea mbele katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu na wewe kuna kutiwa nguvu, karibu na wewe kuna kuinuliwa Bwana, in the mighty name of the Lord Jesus. Asante kwa kuwa your mission haikuwa ingine ila kutuokoa sisi kutoka dhambini. Oh, pokea sifa Yesu. Pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tutaliheshimu jina lako Mfalme. Tumejua ya kwamba wewe ndiwe Bwana wetu. Umesema wewe ndiwe mwanga wa dunia, angazia miguu yetu kila asubuhi. Umesema wewe ndiwe njia, himiza miguu yetu kukufuata na kufuata nyayo zako kila asubuhi katika jina kuu la Yesu Kristo. Umesema wewe ndiwe uzima Bwana, tunatamani uzima wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana unasema katika dunia yote inayumba yumba, na katika wewe ndiko tutasimama imara. In the mighty name of the Lord Jesus. All other is sinking sand. Only you is a solid ground. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumejua ya kwamba wewe ndiwe Mesaya. Ulitumwa kwetu Bwana kutuokoa. Ulitumwa kwetu Bwana kutufariji. Ulitumwa kwetu Bwana kutufunza njia na namna ya kuishi tutakapofika mbinguni kwa Baba.
katika jina kuu la Yesu Kristo. Oh, reign, Jesus reign. Oh, reign, Jesus reign. Oh, King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. Oh, reign, Jesus, reign, Jesus reign. Reign, Jesus, reign, Jesus reign. King of Zion, King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. Oh, reign, Jesus, reign, Jesus reign. I reign, Jesus, reign, Jesus reign. King of Zion, King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. In our life, reign, reign, Jesus. Oh, in our life, reign, reign, Jesus reign. King of Zion, King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala. Oh, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala. We mfalme, mfalme wa Zayuni, Simba wa Yuda, tawala Bwana, tawala nchini mwetu, tawala Bwana, tawala. Oh, nchini mwetu, tawala Bwana, tawala. We mfalme, mfalme wa Zayuni, Simba wa Yuda, tawala Bwana, tawala. Kwa watoto, tawala Bwana, tawala. Oh, watoto wetu, tawala Bwana, tawala. We mfalme, mfalme wa Zayuni, Simba wa Yuda, tawala Bwana, tawala. Udhamaka Jesu, dhamaka Jesu, dhamaka ũmũthĩ, dhamaka Jesu, dhamaka mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, mũrũthi wa Juda, dhamaka Jesu, dhamaka ũmũthĩ, dhamaka Jesu, dhamaka ngoro-inĩ citũ, dhamaka Jesu, awe mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, mũrũthi wa Juda, dhamaka Jesu.
Mĩciĩ-inĩ itũ. Jesu, mĩciĩ-inĩ itũ, thamaka Jesu, awe mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, mũrũthi wa Juda, thamaka Yesu, mawĩra-inĩ, thamaka Jesu, mawĩra-inĩ maitũ, thamaka Jesu, awe mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka Jesu, thamaka Jesu, thamaka Jesu, thamaka Jesu, we mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka Jesu, Jesu, thamaka Jesu, thamaka Jesu, we mũthamaki, thamaki wa thamaki, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka Jesu. Chukua na dakika moja, mwambie Bwana akaweze kutamalaki katika mambo yako yote katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, oh Lord, now that you may reign in my family this morning. Reign in this country in the mighty name of the Lord Jesus. Ya kwamba wewe ndiwe tunahitaji ufalme wako Bwana, ukawe unachukua ushukani katika kila hali Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wale waliolemewa na magonjwa, yeye ni Jehova Rafa. Yesu, chukua ushukani katika sehemu hii in the mighty name of the Lord Jesus. Wale wameshindwa, ni Jehova anayepeana katika kazi zake in the mighty name of the Lord Jesus. Wale wamelemewa kwa mambo tofauti, mwambie Bwana, chukua ushukani katika maisha yangu, chukua ushukani katika watoto wangu, kabidhi lile ambalo limekuweza Bwana, lile limekukita nguvu, likabidhi katika mikono yake. Mwambie Bwana, chukua ni kazi yangu Bwana, chukua mume wangu mfalme, chukua hawa watoto wangu ukawe mfalme kwao katika jina kuu la Yesu Kristo. Chukua biashara yangu Bwana mwema, chukua watoto wangu wamekuwa vichwa ngumu katika jina kuu la Yesu Kristo. Chukua mke wangu Bwana mwema, chukua wazazi wangu wamekuwa kizuizi changu kuendelea, chukua ndugu zangu na dada zangu Bwana wamenizuilia kufika mahala ungelitaka nikafike. Mwambie Bwana, chukua usukani kwa kila jambo in the mighty name of the Lord Jesus. May you, Lord, reign in this country, in every atmosphere, oh Lord, katika jina kuu la Yesu Kristo, in every ministry, oh Lord. Chukua usukani Bwana, tenda maajabu yako mfalme katika jina kuu la Yesu Kristo. Ulipoingilia kwa kina Gideoni Bwana, vita na kunyang'anywa ngano ilifika mwisho Bwana, na ukaufanya kuwa mfalme. Ulipoingilia kwa Yakobo Bwana, ulichukua mwanawe Yusufu na ukamfanya mfalme nchi ya ugeni, ili wakati wa njaa utakapofika atakuwa pale kuwainua waliokuwa wagonjwa. Walifika kwako Bwana, ukamwambia enenda ukaoge Siloamu. Mwingine chukua godoro lako na uenende. Mwingine Bwana, imani yako imekuponya. Bwana, ingilia kati katika kila jambo. We call you upon our nation, O Lord, that you may enter and bring change in the mighty name of the Lord Jesus.
Kuchao tunasema hiki, kila kuchao tunasikia hiki. Oh Lord, reign in this country, Lord, in within our borders, oh Lord. May you be Lord and Savior of this country. Bwana, tutakuinua wakati wa mchana, tutasema ukuu wako jioni mwema, tutaiimba nyimbo zako usiku kati, maana wewe unatenda maajabu. Reign in this country. Katika nyumba zetu Bwana, mafarakano yameonekana Bwana, kuna wengine hawaneni na wenzao Bwana, tunaomba neema yako ikawashukie, kibali chako kikaonekane. Reign in these families in the mighty name of the Lord Jesus. Maamani yako ikapatikane. Kuna wengine wamejaribu juhudi zao nyingi katika kila siku na hawajapata chochote Bwana, wanakaa kama kina Simioni waliolala usiku kucha wakijaribu kuwatega samaki hawakupata, lakini ulipoingililia Bwana uliwaambia chukueni nyavu zenyu, ingieni kilindini na mtapata. Walipata kwa wingi, karibu nyavu zao zikaanza kuvunjika. Bwana, uingililiapo mahali hapa baki jinsi palipokuwa. When you reigned in Lazarus home, kifo kilikuwa kimetangazwa Bwana, alikuwa amezikwa kaburini na kunuka, lakini ulipofika mfalme, ule uvundo ulifika mwisho, kifo kilifika mwisho Bwana. Bwana, kuja tawala, tawala nafsi zetu Bwana, tukakujue. Tawala mioyo yetu tukatutamani Bwana. Tunatamani ujio wako mfalme, tunatamani neema yako Bwana, kibali chako na mwanga wako tunautamani. Njoo kwetu and reign, reign in our hearts in the mighty name of the Lord Jesus. Reign in our minds, O Lord. Katika kazi zetu Bwana, mienendo yetu mfalme ikafanane nawe. Siku moja wakati ulikuwa karibu kusurubiwa, Petro alifuatana na waliokushika, na alipokaa wakaona kukaa kwake kunakaa kama kwako Bwana. Eti hata kutembea kwake, alipoamka kutembea, walisema hakika huyu mtu ni wa kundi la Yesu, maana ulikuwa umemtawala. Hadi kunena kwake alinena kama wewe, kukaa chini kuketi kwake alikaa kama wewe, alipoinuka kukimbia, alipoamka wakasema muone, hata kutembea kwake anatembea kama mmoja wa hili kundi, because you had reigned in him. Ulikuwa umeondoa ubinadamu wote Bwana, na ulitawala ndani yake. Tawala mioyo yetu mfalme, tawala vinywa vyetu Bwana, tawala mioyo yetu Bwana, kuenenda kwetu kakutawale, and we will be like you in the mighty name of the Lord Jesus. Thank you for being our Lord. Thank you for being our Savior in the mighty name of the Lord Jesus. Na omba tukafanye ombi la kutamatisha hicho kipindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Ewe Bwana mwenye nguvu na utukufu wote, wewe uliyewainua waliokuwa chini, Bwana mwema, wewe unayewatazama katika jicho lako Bwana na kujua shida zao, asante sababu ya utukufu na ukarimu wako. Asubuhi njema umetupa mioyo Bwana na uhai, tukaweza kuingia katika sehemu hii inayoitanishwa na utukufu wako. Wewe ndiwe uliyemwamuru Musa ya kwamba akaweze kutengeneza hema la makutano, mahala watu wangekutana ili ukaweze kunena na wao. Mahali watu walikutana ukawapa mwelekeo, mahali walikutana ukawakanya, mahali walikutana ukawaponya, mahali walikutana wengine wakapata laana. Lakini sisi asubuhi ya siku ya leo tunatamani kupatana nawe, tupatane na ufufuo wako, tupatane na neema yako, tupatane na kibali chako Bwana. Utupe mwelekeo wa mna wapi tutakapoendelea, ni vipi tutavuka bahari Shamu iliyo mbele yetu Bwana. Njaa itakayotukumba tutaiepuka namna gani? In the mighty name of the Lord Jesus. Thank you for being our Lord and thank you for being our Savior. And it is in the mighty name of our Lord Jesus we do pray and we do believe. Amen. Tunapojiandaa kuingia katika kipindi cha sifa,